Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema kuwa mkoa wa Kigoma utapata magari ya kubebea wagonjwa 17 ambulance zitakazosaidia kutatua changamoto ya huduma za rufaa na pamoja na vifo vya mama na mtoto katika mkoa huo. Dr. Mollel ameyasema hayo alipofanya ziara ya kukagua hali ya utoaji huduma na maendeleo ya ujenzi wa miundombinu pamoja na upatikanaji wa vifaa tiba katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma.
Ambulance umesema dadangu, mnapata tumenunua ambulance 727 kwenye hela ya Uviko, lakini sasa si corona ilitufungia, si ndio? Kwa hiyo zimezalishwa zikafika, juzi zimeingia 70. Sasa tumekubaliana hata zifike hata 200. Kila halmashauri na kuna uwezekano wa kila halmashauri kupata ambulance mbili na kila hospitali ya mkoa kupata ambulance. Kwa hiyo wewe umesema unahitaji 38, si ndio? Na una asilimia 50. Kwa hiyo ukipata 17 kuna uwezekano wa mkoa wako kupata ambulance 17. Tutakuwa tumepiga hatua jamani.
Naye mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, Dr. Binanga amesema hospitali itaendelea kushirikiana na serikali kuu kutenga fedha kwa ajili ya maendeleo ya miradi mbalimbali inayoendelea katika hospitali hiyo ili kuhakikisha inamalizika kwa wakati na wananchi wanaanza kunufaika na huduma katika miradi hiyo.
Serikali na hospitali inaendelea kutenga shilingi bilioni 2 kwa mwaka ujao wa kifedha. Hii tulipewa taarifa mkuu na tunashukuru sana kwamba tuna bilioni 2 za maendeleo kwa mwaka ujao wa kifedha ambao umeanza juzi. Mategemeo yetu kwamba fedha hizi zitakuja kwa wakati na zitasimamiwa vizuri ili tuweze kumalizia miradi ambayo imesimama ikiwemo OPD na kule CSSD pamoja na kuboresha miradi mingine mipya.